Yanga atakuwa na mechi dhidi ya FAR Rabat, mchezo ambao kusema la ukweli watacheza kwenye uwanja wa pale Zanzibar. Na nilikuwa najaribu kuipitia FAR Rabat ipo kwenye hali gani, nimekuja kugundua Young Africans bwana wanaenda kukutana na Kimbembe, ama tunaweza sema timu ambayo ni bora sana by the way, wana vitu vingi sana ambavyo wanaweza kufanya. Ni timu ambayo imeonyesha umadhubuti mkubwa sana. Nitakwambia kwa nini mimi nakueleza haya. Kwenye ligi FAR Rabat mpaka ninavyozungumza nanyi wako nafasi ya pili. Wamecheza michezo 8, wameshinda michezo 5, wamesare mchezo mmoja na hawajapoteza mechi hata moja. Wana alama 18. Hawa jamaa mpaka sasa wamefunga mabao 14. Na kwenye mabao 14 wamefungwa bao moja wakiwa na goal difference ya mabao 3. Hii ndio timu ambayo imefungwa mabao machache sana kwenye ligi kuu pale Morocco, sawa sawa na Raja Athletic Club. Although Raja Athletic Club hawajafunga mabao mengi. FAR Rabat wamefunga mabao mengi sawa sawa na kikosi cha Wydad, wote wakiwa wamefunga mabao 14, ijapokuwa Wydad yeye amefungwa mabao mengi kuliko FAR Rabat. Kinachowatofautisha hawa ni alama takriban 2 kabisa, kwa sababu Rabat yeye alisare mechi 3, lakini Wydad yeye alisare mechi 2 peke yake. So hawa Yanga wanaenda kukutana na moja kati ya timu ambayo kusema la kweli imekuwa na mwendelezo mzuri, ina wachezaji wazuri. Naamini huko tunavyozidi kwenda tutakuja kuzungumzia wachezaji wao, lakini wana moja kati ya kocha ambaye ana experience kubwa sana. Unamkumbuka kocha Alexandra Santos? Huyu ndio kocha kikosi cha FAR Rabat. Amefundisha timu nyingi, amefundisha Real Sociedad, amefundisha timu ya Historia Pranka, amefundisha Sporting U under U23, lakini amefundisha timu ya Atletico Petro de Luanda, Faxien kawafundisha, na amechukua FAR Rabat muda si mrefu. Mpaka sasa ameongoza FAR Rabat kwenye michezo takriban 24, kashinda 15, kasare michezo 5 na kupoteza michezo 4 peke yake. Ni moja kati ya makocha ambao wana experience kubwa sana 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 barani Afrika, na Young Africans wanaenda kukutana na mechi nyingine ya kitofauti. Endelea kukupa update kuhusu hao wapinzani wa kikosi cha Young Africans. Asante baba.